Tutaenda kusikia neno la Bwana kwa ufupi tu. Kila mmoja wetu anajivunia wokovu, hata mimi najivunia wokovu, na ni vizuri tukijua huu wokovu ni nini hasa.
Hallelujah.
Tukijua huu wokovu ni nini hasa, basi tutakuwa baraka, tutakuwa kubarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu wokovu una kazi mbili, na nilikuwa naulinganisha na mtu anayeenda hospitali kuwekewa damu. Ukienda hospitali, ati mtu anaenda kuwekewa damu hospitalini, kuna husika watu wawili. Mmoja anaitwa donor na mmoja anaitwa recipient. Yaani yule anayeenda kutoa damu na yule anaenda kupokea damu, wote wanapitia process moja. Na unaweza shangaa huyu si ako na afya zake, mbona mpaka apitie process ya kupimwa, apimwe, apimwe? Yeye anaenda kudonate, na anapoenda kudonate anapitia process ile ile ama hatua zile zile, aonekane ana qualify damu yake kupokezewa mtu mwingine. Naye huyu mwingine anaenda kufanya na ni examinations nyingi, mara sijui cross matching ione kama yani cross matching ionekane kama itaweza kuingiana, compatibility, ama itakuwa compatible. Bwana asifiwe sana. Ama ata react nayo, italeta reaction na mambo kama hayo. Blood group iangaliwe, magonjwa chronic iangaliwe, kama na malaria na vitu vingine vyote. Hizo qualifications asipopita donor, hata recipient hatapata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tu huu wokovu unakaa hivyo ya kwamba kuna kazi mbili katika wokovu. Kuna God's saving work, ni kama vile kusema donor, alafu kuna God's saving blessing, ni yule recipient. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So katika uokovu tunaangalia side zote mbili, God's saving work na God's saving blessings. Na uokovu huu kwa lugha rahisi unaitwa reconciliation. Ukisema salvation unamaanisha reconciliation, yani kupatanishwa. Bwana asifiwe sana. So kwa haraka haraka nitataja God's saving work, lakini sana sana nilikuwa nataka kufundisha God's saving blessing. Yani God's saving work inamhusu Yesu. God's saving blessing inakuhusu wewe na mimi ama kanisa kwa jumla. Bwana asifiwe sana. So katika uokovu kuna vitu vinatajwa, tena vinatajwa kwa Kiingereza kama hii propitiation. Propitiation ina maana kuondoa ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anachukia dhambi. So kwa ajili ya kuondoa ghadhabu, so inaitwa propitiation, ndio inahitaji wokovu, yani upitie sheria zote, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye sheria, uqualify kwa zile sheria ndio iondoe nini? Ghadhabu ya Mungu. So Yesu alipitia hizo sheria zote kuondoa ghadhabu ya Mungu, na ndio inaitwa propitiation, hadi hiyo ni uokovu. Kuna kitu inaitwa expiation ama hiyo inahusiana na yule wewe na mimi, ya kwamba inaondoa ile dhambi na pia na kule ile inaitwa guilt, the sin and the guilt. Bwana asifiwe sana. Yaani ile dhambi pamoja na nini na ile kwamba umepatikana na hatia. So inaondoa dhambi alafu pia inaondoa hatia. Kuna kitu inaitwa redemption, ama kama vile redemption ni kwenda kulipiwa deni. Wewe umesemekana uko na deni na mpaka uende uweze kufanya nini katika hiyo hali ya kuwa na deni mpaka ulipe ndururu ya mwisho ndio uweze kuachiliwa. So katika redemption Yesu analipa deni msalabani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu inaitwa substitution, ya kwamba huu wokovu kazi Yesu alifanya ni substitution, yani Yesu aliingia kwa niaba yetu, on our behalf. So substitution ni kwamba yani wewe ulistahili kupitia yale ambayo yanayo qualify zile dhambi ama ile asili ya dhambi, lakini ni kama vile kwa mpira tunaona mchezaji akiumia anafanyiwa substitution. So Yesu Akaingia on our behalf. Hizo ndio kazi Yesu alifanya. Alifanya kazi nyingi on our behalf, na hizo zinaitwa substitution. Bwana asifiwe sana. Wokovu umebeba substitution, umebeba kitu inaitwa justification and imputation. Yani justification ni kupata ile haki yote. Yaani umekuwa justified, umefanywa mwenye haki wewe ambaye usikuwa na haki on behalf ya ile kazi Yesu alifanya. So nasema about saving work of salvation. Hallelujah.
Amen.
Kazi ambayo inahusiana huyu Yesu aliyoifanya. Na kuna katika kuwa justified ama kufanya mwenye haki, tunaona mambo makubwa yanatendeka. Amen.
Amen.
So wacha niende kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu, tuongee about the possessions of the believer. Position and possession of the believer. Yaani nafasi yako na kile unachomiliki. Amen. Ambia mwenzako nafasi yako na kile unachomiliki.
Amen. Nafasi yako na kile unachomiliki.
Position and possession of the believer. Wewe ni mwamini, kuna yale ambayo kuna ile nafasi yako Mungu amekuweka ulipookoka. Tunaanzia mahali ulipookokea. Amen.
Amen.
Na position and possession of the believer. Wewe ni mwamini. Haleluya. Umemwamini Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, umepokea wokovu. Sasa kuna ile inaitwa in the internal plan of God. Yaani kuna Mungu ako na ule mpango ambao ni wa milele. Sasa huu umilele ndio tunaona kwamba wewe kuna position na possession. Yani ni kama vile tuseme kwa mfano, mtoto hawezi rithishwa mali mpaka afike apate kitambulisho, afike ile miaka ya kuweza kuwa responsible ama kuwajibika. Na wewe ulipookoka uliajibika, ndio sasa ukapewa hati miliki ama ile inaitwanga will, ukapewa haki yako. Bwana asifiwe sana. So katika internal plan of God, Mungu anasema kwamba alitujua, he foreknew us. Na kwa sababu alipotujua, number one, alipotujua akakuja akatuchagua. Kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 8:29. Warumi 8:29, kama yule mtu ako na kalamu anaweza andika, for whom he knew he also predestined to become conformed to the image of his son, and he might be the firstborn among many brethren. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu alipotujua, mimi naongea kuhusu about God's saving blessing. Amen.
Amen.
Si tumeongea kuhusu God's saving work. Sasa tunaongea kuhusu God's saving blessing. Yaani zile baraka unazopokea ama ile kazi, ile faida unayopata, yale mambo ambayo wewe unafaidi ndani ya wokovu. Na ndio nikafananisha na mtu anayeenda kutoa damu na yule anaenda kuwekewa, the donor and the recipient. Bwana asifiwe sana. So we are the recipient of salvation. Jesus is the donor of the salvation. Bwana asifiwe sana. So katika hali hiyo kwamba Mungu alipotujua, tunaona hapa alituchagua. Sisi ni wateule wa Mungu, elect of God. Bwana asifiwe sana. Wakolosai wa kwanza 1:4 inasema, knowing, brethren, beloved of God, his choice of you. Yaani wewe na mimi tu wapendwa wa Mungu. Na kuna vazi zingine nyingi hapo, lakini wacha kwa ajili ya muda tuelewe kwamba sisi, wewe na mimi, tufanye tuwateule, yani tumechaguliwa. Kama vile watu walienda kwa election zilizopita wakachaguliwa. Bwana asifiwe sana. So wewe ni umeteuliwa na Bwana, wewe umechaguliwa na Bwana. Haleluya. Kwa wokovu wewe na mimi ni wa elected. Yaani Mungu alituchagua. Tunaenda kwa ingine inaitwa we are predestined, yani tuliwekewa baraka zingine zimewekwa mbele ambazo predestined, yani hapo, yani kwa mpango wa Mungu tumetayarishiwa.
Haleluya. Na kama wewe umetayarishiwa baraka, si utachunga wokovu ukijua kuna baraka ambazo hutaki kupoteza. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema we were predestined, yani tangu mbele, yani Mungu alikuwa kwa mawazo yetu tangu mbele, hata kabla alijua kuna kanisa. Haleluya. Ambalo kanisa ni wewe na mimi. So akafanya kazi kwa ajili ya hii kanisa, na hapa anasema Yesu ali predestined us. Kama vile Ephesians chapter 1:11 inasema, unaweza kosa kusoma, tunaenda haraka haraka. Also we have obtained an inheritance. Haleluya. Yani tumepokea nini? Urithi. An inheritance, having been predestined according to his purpose, who works all things after the counsel of his will. Yani Mungu ako na mpango ameuandaa, yani way ahead, yani kabla. So hii si jambo ya kushtukia tu, yani kama vile unavyoshtukia, ni mpango mahususi, ni mpango maalum. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile sasa serikali ya Kenya haiwezi ongozwa tu, president yote akija anaongoza vile anataka mpaka afuate katiba. Kama anachagua mawaziri, anawachagua mawaziri kulingana na qualifications za katiba. Kama atatoa pesa allocation, ata allocate pesa za barabara kulingana na katiba. Kama atachagua mawaziri, hawezi chagua wanaume wote mpaka afuate katiba the gender na one third of the gender, kama vile bungeni kuna katiba. Na hivyo kama wanadamu wako na uwezo wa kujua kuna katiba, Mungu ana katiba yake hii ambayo aliandaa. Bwana asifiwe sana. D katika kipengele cha D kinasema chosen, yaani sisi tumechaguliwa. Kuna elect na kuna kuchoose. Haleluya. English ina maneno mengi yanaweza maanisha tofauti tofauti, lakini Kiswahili kina neno limoja linaweza beba mambo mengi. So chosen and elect kwa Kizungu linaweza maanisha tofauti, lakini kwa Kiswahili linamaanisha neno limoja, ni kuchaguliwa ama chosen. Matthew 22:14 nasema, for many are called but few are chosen. Haleluya. Yani ukichaguliwa na Mungu ni vile Mungu amekuweka kutayarisha. Bwana asifiwe sana. So hiyo tutasoma baadaye, lakini kwamba kuna kipengele kingine kinasema we are called, yani sisi tuliitwa. Haukujiita tu, lakini ulifanya nini? Maandiko yanasema we are called. First Thessalonians chapter 5 verse 24 inasema, faithful is he who calls you and he also will bring it to pass. Yani mwaminifu ni yeye aliyekuita. Kwa nini? Hii inatakana kukupatia assurance. Mwambie mwenzako assurance, hakikisho, hakikisho, kwa sababu mtu aliyechaguliwa inampa hakikisho, yaani hubahatishi bahatishi. Haleluya. So huu wokovu hatubahatishi bahatishi, we have been chosen. Na hapa Biblia inasema we have been called, tumeitwa. Sasa mtu aliyeitwa ni mtu hata hana wasiwasi, kwa sababu ukiitwa, si kuna invitation card, umeitwa harusini, si kuna invitation card. Sasa hata watu wakianza kuambia hebu tokeni tokeni kidogo kidogo, hapa tunaingia na kadi, wewe utaanza kubabaika kama watu wengine. Kadi zinapeana wapi? Ah, you have been invited. Ambia mwenzako you have been called. Sasa tuko na invitation calling letter. Hallelujah. Kwa sababu hakuna invitation ama calling ambayo haina invitation calling letter. Bwana asifiwe sana. Maandiko yamesema we have been called. Sasa tunaingia mahali kunaitwa reconcile. Mungu ametureconcile ama ametupatanisha. Na katika huku kupatanishwa, tumepatanishwa na Mungu. Haleluya. Tumepatanishwa na Mungu wetu. So watu waliopatana wako na mambo ambayo yani Mungu anakutegemea wewe, kwa sababu Mungu hawezi fanya kazi bila wewe.
Watu waliopatanishwa ni watu wanaenda pamoja. Mungu anasema mbingu ni zake, lakini hapa duniani amempa mwanadamu. Mungu sio dikteta aje afanye kazi hapa duniani pasipo your cooperation. Ambie mwenzako cooperation.
Cooperation.
Sasa mpaka tuwe co-workers, yani tuwe shares na Mungu kwa kazi yake ama kwa kampuni ya Mungu, kwa kazi zake. Kenda kama kuokoa walevi, mpaka wewe uwe shareholder ya kuokoa walevi. Haleluya. Hata saa nyingine anaweza kwambia mhubiri anaenda kuhubiri injili Beruga, mtoe fare. Unapotoa fare yako wewe ni shareholder ya wale watu wanaenda kuokoka Beruga. Sasa ndivyo hivyo Mungu anasema kwamba he has reconciled us to himself, yani yeye mwenyewe. Yaani kwamba kuna partnership na kuna ushirikiano. Bwana asifiwe sana. Maandiko akasema hapa kwa reconciled, we are reconciled by God, and then tulipo reconciled by God tukawa reconciled to God. Hallelujah. Yani we are reconciled by God, tena we are reconciled to God and by God. Bwana asifiwe sana. Hapo tutasoma Wakorintho wa pili 5:18 mpaka 19. Wakorintho wa pili 5:18 19. Ukiwa na kalamu afadhali uandike, kwa sababu badala ya kufungua Biblia. Now all these things are from God, who reconciled us to himself. Hallelujah. Through Christ and gave us the ministry of reconciliation. Mungu ametureconcile akafanya nini? Akatupea huduma ya kupatanisha ambayo inaitwa reconciliation. Namely that God was in Christ reconciling the world to himself. Hallelujah. Not counting their trespasses against them, and he has committed to us the word of reconciliation. Bwana asifiwe sana. So Mungu ametuletea kazi ya kupatanishwa, na hiyo reconciliation inamaanisha uokovu. Sasa tulitangulia kusema ya kwamba kuna position and possession of the believer. Sasa katika position and the possession of the believer, ama ile nafasi yako na yale mambo umeitiwa, moja ni hiyo reconciliation. Anasema redeemed, yani sisi redemption ni kule kwenda yani kitu ambayo ulipoteza. Adam walipotenda dhambi kule asili walipoteza nini? Mambo mengi, kama ile kule kuwa kwamba walipewa raha ku inherit the Garden of Eden. Walipewa mambo mengi, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na kifo. Sasa dhambi ilipofanywa, walipoanguka kwa dhambi wakaleta kifo. Nao Yesu akaja yani kuingia kwa niaba yako wewe, zile kazi ungejifanyia mwenyewe kujisaidia. Yesu akaja akaleta kitu inaitwa redemption. Redeeming ni kitu ulipoteza, sasa unaregesha, you are redeeming it back. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile tunaona Alshababu wanakuja wanateka watu, alafu nyinyi mnaambiwa mlipe kitu inaitwa fidia, ama wanateka meli kule baharini, ndio waachilie hizo meli mpaka mlipe madola. That is redemption. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is how far God can go kwenda kwa ajili ya wewe na mimi. Haleluya.
Amen.
Tumepata kitu ya thamani. Yaani ukijua Mungu kwa ule undani, huu wokovu is very precious. Na ukitaka kujua kitu ni precious, jua bei yake. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua hii simu si simu hivi hivi, enda ujue bei ya hiyo simu. Utajua hii bei, hii simu si ya hivi hivi. Haleluya. Hata saa nyingine haina haja kusumbua mtu aanze kuuliza hii bei, hii simu yako ni meki gani, hii umetoa wapi? Amuulize tu bei. Utajua hii haina wengi. Haleluya. Si unasikia wanasema haina wengi.
Haleluya. Sasa na uokovu hauna wengi.